Ile regime ambayo ilikuwa kazini wakati huo, na mimi naona wengine walikuwa wakati huo watu wa chama cha Ford Kenya. Ford Kenya ilikuwa nafasi ya miaka 10 kuongoza kaunti ya Trans Nzoia na wakaharibu kaunti kabisa. Ilikuwa ni aibu hata kusema natoka Trans Nzoia, watu wanakuonea huruma, hilo hajawahi kuona. Saa hizi wale mafisi mbwa mwitu ambao waliharibu kaunti yetu wamevaa uniform tofauti, wanakuja wanaanza kutupigisha story, eti wanaambia watu waseme Natembeya amefanya nini, amefanya nini. Wakiwauliza hilo swali, maana mnawajua, waambie kabla uliza Natembeya amefanya nini, nyinyi miaka 10 na hema mlifanya nini? Waulize na mwambie kwamba Natembeya wetu huyu tulimpigia kura, alikuwa na support Raila Odinga. Odinga hakupata kiti ya rais. Sisi tukaenda kwa upinzani. Hakuna gavana Kenya hii ambaye kwa upinzani amefanya kazi ambayo mimi nafanya. Hao wako ndani ya serikali, wanatembea wakipiga kifua kwamba wako ndani ya serikali. Hiyo serikali imefanya Trans Nzoia kitu gani? Sema kitu moja ambayo serikali imefanya katika kaunti ya Trans Nzoia. Hii miradi yote tumefanya ni fedha zetu za kaunti tukisaidiwa na donors. World Bank, African Development Bank wamesaidia. Lakini ordinary revenue ile ambayo tunatoa tukinunua sukari, ile ambayo tunalipa pay you earn as you earn, ile inaenda pale kwa treasury, hakuna hata ndururu kutoka kwa national government ambayo imekuja Trans Nzoia hii. But the moment kura inapigwa na umetangazwa kama rais wa Kenya na umeapishwa, hata wale wengine wote ambao hawakupigia kura hawana rais mwingine, wewe ndiye president wao. Lakini ukianza kufanya kwamba maendeleo kidogo kidogo pande hii ingine upeleke maendeleo, we start getting a problem with that and we've got the right to question you. Ama namna gani? I speak here like the way I'm speaking, I'm simply exercising my constitutional right of expression, and as a leader I hold opinions. Ndio? Hata mimi nikitoka hapa, wako na msiloweja kujima, wanaanza kunikimbiza hapa kama swala. Unajua sisi tunasemanga mahema, si ndio? Na kufukuza kuambia mahema imefika mwisho. Ama namna gani? Sasa mimi nimesema kabla wafinye watu yangu ya Trans Nzoia, lazima wapite kwangu. Mimi sitatoroka, sitafanya nini. Mkiona amewafikia mjue Natembeya hakuna mambo yake fanya nini. But as long as I'm there, you are safe. Umeelewana? Umeelewana watu yangu? Sasa hii jina yangu hii, unajua, sikilizeni watu yangu. Unajua mimi nilifanya kazi kwa serikali. Nailinda kweli kweli. Hakuna mchezo itakuja kuleta Trans Nzoia hii. Hakuna. Trans Nzoia is not available, si ndio? Mimi nataka mnisaidie. Tuko na uwanja hapa town ya reli karibu eka si 300 ama ngapi. Mimi wakati nilikuwa RC, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alinituma akaniambia kuna wakora wamejenga kwa reli. Na wakora walikuwa wamejenga kwa reli. Mimi nikakuja nikaweka vitu chini, si ndio? Hata wakaniambia Natembeya hatapata kura. Sio nilipigia kura. Sasa hiyo uwanja tena nasikia wameanza kukatia wakora. Iko mkora mwingine ametoka Narok, ameiba mpaka park kila Narok hata amechukua yote kwa kotini, naambiwa amekuja kukatia eka moja hapa kwa reli, na wakati watu wazee wana mahali pa kufanyia biashara. Nyinyi mtakubali maneno? Wakimbie wasikimbie? Wakimbie wasikimbie? Yule mtu ambaye analinda mali yake ya kwanza ni mwananchi wa kawaida. Msifunge macho, munaona mtu anakuja anaweka fence kwa mali yetu ya Trans Nzoia, alafu mnanyamaza. Mkinyamaza kesho hii tutajipanga namna gani? Mtafanyia biashara wapi? Hiyo ni jukumu yenu. Mimi ninawaambia, na kama gavana wenu mimi nimekataa, kwa sababu hata kama reli ni national government, mambo ya planning as per the law, as per the constitution of Kenya is the mandate of the county government. Hawa jamaa wanatupatia heshima. Katiba inasema kwamba national government na county government, they are independent, they are distinct.
Lakini wanafanya masuala yao kwa kukubaliana na kusikizana. Huwezi chomoka tu siku moja unakuja hapo unataka kujifanyia vile unataka. Sikizana. Huwezi chomoka tu siku moja unakuja hapo unataka kujifanyia vile unataka. Saa hizi wamekuja wanataka kujenga mahospitali kule, kazi ya county government. Mimi nimesema sitakataa. Maana nitakataa kujenga hospitali mimi ni mtu mjinga sana. Maana najua hata wakijenga wakimaliza, wapende wasipende, watatafuta Natembeya waambie hospitali yako ndio hii. Maana katiba inasema hivyo, si ndio? Hivyo wajumbe wengine wanatembea wakiambia watu wanajenga masoko, wanajenga masoko na pesa gani? Hiyo pesa hiyo Ruto akanipatia nijenge soko. Amekataa, amesema mwenyewe aje ajenge soko, si ndio? Akimaliza kujenga soko, wapende wasipende, wanatafuta Natembeya. Lazima watanipa soko, si ndio? That is the law. Ile kitu mimi naomba wenzangu ni kwamba tafadhali, following the constitution, following the law is not painful. It's not painful. Ni kitu rahisi sana. Wakenya wenyewe walijipatia katiba wakasema tungependa masuala yetu ya kitaifa yaongozwe hivi. If you are in that space, please do not manipulate the law. Just abide by the law. Mambo yatakuwa sawa sawa.